Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengi. Asante, mimi ni Flora kutoka DDF Herbal Clinic, nyuma ya kamera nikiwa na David Kimario pamoja na Sylvester ambao wanafanya haya yanakuja kwako yakiwa yametulia kabisa. Hii ni Flora's Kit. Kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia miaka ya nyuma, miaka kama 7-8 iliyopita, kuna programu ilikuwa inaitwa Flora's Kit iliyokuwa imebeba kit, maanake ni kikapu kilichobeba vitu vingi ndani yake. Kwenye kapu hili kuna afya, kuna malezi ya watoto, kuna wagonjwa ambao tunahudumia, kuna chuo, kuna clinic, lakini kuna bidhaa za Nifo. Kwa hiyo ndani ya kapu hili kuna vitu vingi na ndio maana tunaiita Flora's Kit. Leo kuna mambo matano nataka tuzungumze mimi na wewe. Na zaidi ninaendelea kuwashukuru nyie ambao mmekuwa mkiendelea kutufuatilia, mnaopiga simu. Ukweli simu zetu ziko busy sana. Nikikufungulia WhatsApp yangu ina message 100,000 na kitu ambazo zote hizo wanatamani nizijibu. Kwa hiyo pale kuna namba nyingi, wewe chagua namba yako pale, piga namba ambayo itakuwa rahisi kwako. Ukipiga ikiona iko busy, piga nyingine, iko busy, piga nyingine, kwa sababu tayari unahitaji huduma. Basi tukipokea simu tunakuhudumia kadri ya uwezo wetu. Nashukuru sana wadhamini wetu kutoka kule Jambo Shinyanga, Jamukaya, vya nyumbani tuvipende vya nyumbani.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya, sasa natamani kuzungumza na wanaume na wanawake. Hakuna mtu ambaye hatamani ngozi yake iwe nzuri. Awe ni mwanaume awe ni mwanamke, kila mmoja anatamani ngozi yake iwe nzuri. Anatamani kuwa na umajimaji kwenye ngozi, anatamani kuendelea kuitwa bebi. Hakuna anayekubali kuzeeka. Kwa kifupi, nisikilize alafu nisikilize kwa makini kabisa. Tuna bidhaa hii ambayo inakwenda kwa bei ya ofa, ni pisi 5 badala ya laki, unainunua kwa shilingi 65,000. Unapata sabuni, unapata cleanser, unapata tona, unapata serum Pamoja na rejuvenating. Nisikilize, kila kimoja kina jinsi ya kukitumia. Kuna wateja wetu ambao wameshapenda sana kutumia bidhaa hizi, kwa hiyo wanalalamika, "Flora, cleanser unaipaki kidogo sana, inawahi kuisha." Kwa hiyo nimewapakia kwenye package kubwa hii hapa, hii unatumia mpaka unafurahi mwenyewe. Nisikilize jinsi ya kutumia bidhaa hizi, wewe ambaye unatamani kuwa na ngozi nzuri. Cha kwanza kabisa narudi kukwambia ni maji. Jitahidi kunywa maji. Cha pili, unapojiandaa kwenda kuoga, umeamka kitandani labda au umerudi kutoka kazini, ukifika tu au ukiamka tu kitandani, kabla ya chochote, nawa uso na sabuni. Ukishamaliza kunawa, weka sabuni yako usoni na povu la kutosha mpaka, kwa sababu hii ni habo, ni dawa sabuni, na ndio maana unaona inatoa sana chunusi, inasaidia sana vibarango kwa watoto na inasababisha ngozi yako inakuwa nzuri. Unanawa na hii sabuni, unatumia kitambaa kilaini. Ukimaliza isuuze vizuri sabuni ishe mpaka shingoni. Hapo hujaingia kuoga bado. Isuuze sabuni ishe shingoni vizuri. Ukimaliza chukua cleanser, ambayo cleanser imechanganywa na spa. Chukua cleanser ipake nyingi, yani ipake usoni. Acha nitoe miwani tuonane vizuri, manake Kimario ameniambia wakati ana set camera, ananiambia ngozi yako inaita kama ya mtoto mdogo, lakini na wengine waliwahi kusema hamna, anafanyaga ma makeup. Mimi sifanyi makeup, angalia, ningekuwa nafanya makeup nikifanya hivi utaelewa. Unaona? Mimi sina makeup jamani, sina, ni ngozi yangu kwa sababu naihudumia. Kwa hiyo ukimaliza kunawa na sabuni, paka hii cleanser nyingi usoni. Ukishaipaka cleanser nyingi usoni, iache sasa. Andaa nguo yako ya kuvaa, sijui unakunywa maji, sijui unakunywa kachai, imekaa pale usoni kama dakika 20. Ukiingia bafuni sasa kwenda kuoga, oga huku chini. Ukimaliza, chukua kile kitambaa chako kilaini, kiloanishe taratibu taratibu, usishushe uso tafadhali, utazeeka. Kwa hiyo unajifuta vizuri. Ukimaliza kujifuta, unarudi kwenye dressing table yako, unachukua nini? Cleanser, toner I mean. Unachukua toner, ile toner unaiye. Mimi nadhani kwa siku napuliza hii kitu usoni kwangu zaidi ya mara 10 kwa siku moja. Yaani ninaipuliza, iko kwenye handbag yangu haikosi. Kwa sababu nikipuliza usoni, uso wangu unaendelea kuwa na umajimaji. Kwa hiyo ukimaliza kutoka bafuni, tumia toner. Ukimaliza nenda kwenye serum. By the way, ukiwa na serum na toner unaweza kuzichanganya pamoja. Kwa hiyo unapo spray usoni unapata ile serum, unapata na toner yenyewe. Ukimaliza usiku, my dear, nenda kapake rejuvenating. Ni set hiyo, paka rejuvenating yako. Asubuhi ukiamka ukigusa ngozi yako kama ya mtoto mchanga. Jipe muda na ngozi yako. Huku mwilini pia lazima uweze kufanya mwili wako upendeze. Kama uliwahi kutumia mafuta makali, wanasema mkorogo, na ukaungua huku ukaungua, ngozi yako imeungua, hii bidhaa itakusaidia sana, haswa hii ambayo utakanayo usoni kwa dakika zaidi ya 20 ndio kaisuuza. Unapokwenda kuisuuza inakuondolea ule ukurutu, na ndio maana wengi wanaoitumia hii wanaomba niongeze ujazo. Ndio maana nimekuletea hii kubwa. Hii kubwa unainunua peke yake, lakini hizi unazipata kwenye set. Yeah, tunaendelea na mambo mazuri. Ah, hizi taa zenu zinaniumiza macho bwana. Okay, iko hivi. Hii Miracle Chai ina watu wengi wameshaifahamu, hasa watu ambao wanasumbuliwa na shida ya sukari. Wanatumia Miracle Chai, anatumia unga wa nuts pamoja na ile capsules ya sukari. Wengi wameacha kutumia dawa ya sukari na kongosho ikishapona tu wewe ni mzima. Sukari inatesa, asikwambie mtu. Na ukiwa hujui chakula cha kutumia ukiwa na shida ya sukari, utateseka sana. Na wengi wanapoteza maisha kutokufuatilia masharti ya daktari wake, anakula kila kitu, matokeo yake sukari inapozidi mwilini, basi anapata kidonda ambacho kinakwenda kupoteza baadhi ya viungo vyake. Kwa wale mnaotumia Miracle Chai kwa ajili ya kurudisha kumbukumbu, watu wengi sana kumbukumbu zinapotea, si kwa nini? Mnaotumia Miracle Chai kurudisha kumbukumbu, vidonda vya tumbo, watoto ambao wanaingia hedhi wanapata maumivu, akitumia hii Miracle Chai ni mara moja tu tumbo lake linapona. Kwa wale ambao mnasumbuliwa na hormone imbalance, nimewaambia hapa nitaongelea mambo ya menopause.
Wanawake wengi ambao wameshavuka miaka 45, 50, wengi wanaingia menopause, na akishaingia menopause, yani ule ukomo wa hedhi ukishapotea, anakutana na maradhi ambayo ndugu yangu hayaelezeki. Anatoka jasho kama mvua. Kuna wanawake anasema mimi ninaingiliwa na mapepo usiku. Sio mapepo rafiki yangu, ile ni menopause, hormones zimevurugika. Kwa hiyo anapata jasho, anapata hasira, anauma kwenye joint, yani haeleweki. Unakuta wenzio mmekaa kwenye AC, lakini yeye yuko, hiyo ni menopause. Wanawake hapo ndipo tunapotesekea baada ya kutoka kuteseka kuzaa. Tunakuja kuteseka tena kwenye menopause, hormones zikivurugika. Pata hii Miracle Chai. Miracle Chai yetu inauzwa shilingi 20,000. Kwa nyie ambao mnaijua Miracle Chai, sasa mje mchukue nyingi. Wiki hii mtapata kwa shilingi 15,000 tu. Ni ofa. Watu wameniomba, wananitumia message kwenye Instagram, Flora punguza na Miracle Chai kama ulivyopunguza Miracle Uji. Hii bidhaa inatumika kwenye maradhi mengi: pressure, sukari, vidonda vya tumbo, kumbukumbu, hormone imbalance, watoto ambao wanapata shida kwenye period ni Miracle Chai. Mifupa unatumia Miracle Chai. Kwa hiyo ambayo unataka kupata ya kwako sasa, nunua 10. Miracle Uji, watu ambao wanaujua, tulivyopunguza bei wamechukua wengine pakti 20. Alinitumia message mmoja kaniambia, nimechukua Miracle Uji 20 nimegawia marafiki zangu wote na nyingine nimewapa watu ambao hawana uwezo lakini wana watoto ambao wana utapiamlo, lakini wengine wenye wazee. Kwa hiyo Miracle Uji imekwenda viral baada ya kupunguza bei, na wiki hii itakuwa ya mwisho. Kama hujachukua basi ukachukue, kwa sababu punguzo la bei linakwenda kuondoka. Hii badala ya shilingi 15,000 ni 10,000. Tukija kwenye hiki kisada hapa, badala ya shilingi 35,000 kilo 2.5 ni shilingi 30,000. Kwa hiyo wahi ya kwako sasa, ili uweze kwenda na mambo mazuri, afya ya mtoto wako, mzee wako ambaye hataki kula, mgonjwa unayempa dawa, mpe Miracle Uji, atapona haraka kwa sababu atakula.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya, tunaendelea na mambo mazuri hapa Channel 10 kilicho bora kabisa, kwa udhamini mkubwa wa Jambo pamoja na DDF Herbal Clinic ambayo iko Mwanza, na wale mnaonitizama wanafunzi ambao mlifanya vibaya darasani kwenye kidato cha 4, Kidato cha sita, njoni msome urembo ili muweze kuvaa viatu vyangu. Ndo nilikotoka mimi. Njoni For Beauty College ujifunze jinsi ya kutunza ngozi, ujifunze jinsi ya kutengeneza nywele, ujifunze jinsi ya kufanya makeup, ujifunze jinsi ya kupamba ukumbi. Huko kuna hela. Ndo nilikotoka mimi. Hello. Sasa niongee na wale ambao mnasumbuliwa na shida ya bawasili. Bawasili ikikupata huwezi kuketi vizuri, huwezi kutembea vizuri, maeneo ya haja kubwa yanapata aidha miwasho, wengine wanapata vinyama, wengine wanajisaidia haja kubwa iliyochanganyika na damu, na shida inakuwa imeanzia ndani. Kwa hiyo lazima utibu ndani ndio utoke nje. Bawasili bado utatumia Miracle Chai, lakini utapata product ambayo itakusaidia kwenda kuondoa ile nyama iliyojitokeza pamoja na ile shida iliyoko ndani. Wengi wanaopata bawasili hawapati haja kubwa iliyo laini. Wengine wanapata haja kubwa ambayo ni kama kinyesi cha mbuzi. Hiyo ni hatari, kwa sababu usipoenda kuitibu hiyo shida mapema unaweza ukapata saratani ya utumbo mpana. Kwa hiyo usikubali kuendelea na hiyo hali ukidhani ni hali ya kawaida. Kabla hujapata shida, tupigie simu kwamba una changamoto hiyo, tukusaidie. Namaliza maliza na wale wanaume ambao mnadhani mnasumbuliwa na tezi dume. Iko hivi, watu wengi sana wanapiga simu wakisema nina dalili ya tezi dume. Na wanaume jiombeeni sana, yaani mnajiombea nyewe wenyewe na sisi pia tunaombea, kwa sababu pia tuna watoto wa kiume. Tumekutana na watoto wadogo wanasumbuliwa na tezi dume. Dunia sijui tunaenda wapi. Tuombe sana Mungu. Nimekutana na mtoto wa miaka 15 ana shida ya tezi dume na anataka kwenda kufanyiwa upasuaji. Ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo ukiangalia tezi dume imekwenda kuwa pia janga, kwa sababu usipohangaika nayo ikienda zaidi, ukipata saratani ya tezi dume inakwenda kuwa ni changamoto kubwa kwako. Wewe unayehisi una dalili ya tezi dume na hujaenda kupima, kisha pima, ukiambiwa iko kiasi gani, nipigie. Usihisi. Na kupima tezi dume ni kufanya tu ultrasound. Nilivyokuambia niko Makambako, nimepata familia hapa, nimepata familia ya Witi, nimepata familia ya Hilda, nimepata familia ya Loi, nimepata familia ya baba mwenye nyumba yetu hapa, na wengi wengi ambao wanakuja kwa ajili ya huduma. Mama, wewe ilikuwaje ukatufahamu kwanza? Tuanzie hapo.
Kweli mimi nimeumwa muda mrefu, mgongo umenisumbua, nilikuwa nikaambiwa nifanye miezi 3 mfululizo. Sasa nikaona ni kwa vile nilikuwa nimeshatangulia kufanya mazoezi, nikaingia kwenye kile kipimo kikubwa kile cha Ndio.
Cha MRI.
Baada ya kutoka kule wakaniambia nifanye mazoezi mfululizo miezi 3. Basi tukarudi nyumbani. Mimi nikamwambia binti yangu, ngoja nirudi nyumbani. Akasema mama, endeleza mazoezi. Nikaona bado roho inasema nirudi nyumbani. Wakaongea wenyewe na dada yake, dada yake akasema mwache arudi, anachoka kukaa mahali pamoja. Amekaa mwezi na nusu sasa huko, mwache arudi.
Na maumivu yako pale pale.
Maumivu yako pale pale. Basi nilirudi wiki lile la Pasaka. Ndio niliporudi wenzangu tukaonana. Mimi mwenzangu ambaye tuko mtaa mmoja ndio aliniambia kwamba Hilda.
Hilda.
Yule Hilda na yule aliyekuwa ametukuja kwenu Witi.
Witi ndio.
Yule ni ndugu.
Aha, ni ndugu. Aha, akakueleza kwamba kuna watu wanafanya mazoezi moja mbili.
Alikuja kuniona pale nyumbani. Akasema, nimeona watu wanasema oh, nimerudi. Nikawa nikasema nimerudi. Akasema mama, bahati umerudi bwana, ngoja nikupe habari njema. Akasema, nikasema ndio. Akasema kuna mama, kuna dada moja anaitwa Flora, yuko anatoka Mwanza huko. Huyu mkamwana wetu huyu ndio huyo Witi. Aliumwa sana hapa, ameshindwa mpaka kutembea. Wakatafuta gari wakampeleka
akiwa hawezi kutembea kabisa.
Sasa nikaona mwenzangu huu ushuhuda anaonishuhudia mimi, ananiambia amerudi, amepona, anatembea. Nikasema ugonjwa kwa kweli ndio maendeleo aliniita mimi nirudi Dar es Salaam nije hapa nyumbani. Ngaja watoto hawakupenda kabisa
Hawakutaka urudi huku.
kwamba niendelee kupata tiba kule. Basi akanieleza kwamba huyu binti amerudi, lakini kwa hali aliyoondoka nayo hapa, yani tunaona ni maajabu.
Watu wanashangaa.
Kwa hiyo tunaona nikueleza
Okay. Yeah, huyu ni mama yangu. Alikuja, wakati anakuja tunafanya mazoezi kwa kutumia ile physio, kwa kutumia mikono, kwa kutumia kitanda. Siku ya kwanza alipokuja alishindwa kupanda kwenye kile kitanda ambacho tunafanyia mazoezi. Mbea mwenyewe haujishikilii popote, unajiachia. Tofauti ya mwanzo ulivyoanza na sasa hivi kuna utofauti gani, Mama Loi?
Kuna tofauti kubwa sana sana. Kwa hiyo kila kitu sasa ninaona ni rahisi.
Nini ambacho ulikuwa huwezi kufanya sasa hivi unaweza kufanya?
Yaani kila kitu kwangu kilikuwa ni kigumu. Zaidi sasa unaona pale penye kitanda, siku ile umecheka nimepanda mwenyewe, unageuka unaona nimeshapanda.
Nilishangaa. Lakini kuna kitu kimoja kila nikikifikiria huwa nacheka kwa nguvu. Unakumbuka nini? Unakumbuka nini nilikuwa nataka kukufunga miguu?
Ndio.
Ni nini ilikuwa? Ilikuwa nini?
Ni huku
Jinsi ambavyo ulipanda pale kitandani siku ya kwanza kabisa kwenye kile kitanda kinachopita huko mgongoni kikikunyoosha, ilikuwaje?
Mguu wangu ulikuwa mmoja huu ulikuwa ni kama una matatizo, ulifanyiwa operation.
Aha, sasa siku ile pale nilivyokuweka ile ukasema ile kitu kulinaniumiza. Ukamnyenyua miguu nataka kukimbia.
Mpaka kweli nilishituka sana kwa sababu hata hamkuniambia kwamba mimi nilisema sasa hapa kwenye kitanda ninalala pana nini?
Ehe.
Maana kumbe hata vitu vile vinavyofanya vilikuwa chini, sikuangalia.
Vilikuwa chini vinatembea.
Sasa nilipoingia pale nikashituka, kuna sasa nikaona
Ulianza kuniambia hivi, sasa toa hili lichuma hapa linaniumiza. Nikakwambia hiyo ndiyo dawa. Sasa ilivyoanza kutembea ukasema linaniumiza bana lile.
Ni kweli mara ya kwanza ni ngumu.
Ulikuwa unataka kusimama ukimbie.
Mara ya kwanza ni ngumu sana, sasa kwenye tatizo la mgongo wangu. Sasa likifika pale ile baada ya kuzunguka zunguka, nikasema ni hivyo, nikaona kipindi fulani nimekandamiza. Kwa mara ya kwanza kweli nilijikaza tu, nilipata shida sana, panauma sana, palikuwa pana tatizo kubwa.
Haya, leo nataka wasalimie watoto wako.
Nawashukuru sana wanangu, mmehangaika sana kunitibia, ni tumezunguka sehemu mbalimbali kwa kweli, walakini nashukuru hawakukata tamaa, wameniuguza sana. Nashukuru sana, Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwatunza na awabariki hata shughuli zao za biashara. Mungu tu.
Nani na nani?
Binti yangu anaitwa Tulizo, binti yangu anaitwa Jema, mwingine anaitwa Margaret, mwingine anaitwa Lulu,
Mwingine? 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 What? Lulu. Mwingine?
mwingine anaitwa Gift, ndio huyo wa mwisho.
Gift unasalimiwa na mama na wengine wote, mama anawasalimia watoto wa kike kwa kumtunza mama. Mungu awabariki mno. Ya mtazamaji, tunakwenda mwishoni mwishoni, na nilikuwa na mama yangu Loi. Leo nimebahatika kuwa na yeye, lakini tuko na watu wengi. Unajua sipati hata muda wa kuposti kwenye Instagram yangu au kwenye TikTok kwa sababu niko busy. Nikiamka saa 12 wameshapanga foleni hapa. Kwa hiyo ninaamka saa 12, ninafanya kazi mpaka saa 5 usiku ndio tunalala. Kwa hiyo tumekuja kuhudumia jamii ya hapa Njombe. Tumejitolea, tumefunga safari na ni kuahidi Kwamba hapa tutakuwepo na tutaendelea kuwepo mpaka pale ambapo tutaondoka, tutawaambia sasa tunaweza kuondoka, na tukitoka hapa tutakwambia tunakwenda mkoa gani. Lakini wewe ambaye unahisi una shida, usingoje tuje ulipo, fanya uje tulipo ili tuweze kukuhudumia. Uko Dar es Salaam, uko Dodoma, uko Morogoro, uko Iringa, uko Mbeya, uko Njombe mjini, fanya kusogea ili tuweze kukupatia huduma kwa haraka, uondokane na changamoto inayokusumbua. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Nisichokipenda ni hii baridi ya hapa Iringa, hapa Makambako jamani. Tunavaa masweta matatu. Unaona jua limewaka nje, ukitoka hapo nje hamna jua linalokupiga, ni unapigwa baridi kama kisu. Alafu naambiwa hii ndo imeanza, mwezi wa 6 ndo balaa, mwezi wa 7 ndo usongee. Kwa hiyo tutapambana nayo kwa kipindi hiki ambacho bado tuko hapa. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Flora's Kitchen kinachokujia hapa Channel 10, tukiwa tunashirikiana na jopo lote pamoja na watoto wetu wa Niffer Hope Center. Thank you very much. Bye bye.
Vipi? Kwa majina naitwa Shaks Leonidas, ni mkuu wa chuo cha urembo cha Niffer Beauty Training College. Leo hii nataka niwape habari njema wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika chuo chetu. Ni kwamba fursa za ajira kwa upande wa urembo ni nyingi sana, na kila siku ofisini kwangu napokea sio chini ya simu 10, 15, 20 kwa kila siku, watu wakiulizia vijana ambao wako tayari kwenda kuajiriwa mikoa tofauti tofauti, Dar es Salaam, Dodoma, wapi, na mara nyingi pia cha zaidi hata nchi za nje. Tuna wanafunzi ambao tumewapeleka Kenya, wapo wanafanya kazi. Kuna wanafunzi ambao wameenda Oman, wapo wanafanya kazi. Kuna wanafunzi ambao wako Uganda, wanaenda kufanya kazi, na hii ni kwa sababu ya kila ambacho tunakitoa katika chuo chetu. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha mwanafunzi anayekuja chuoni kwetu anafanikiwa. Mara nyingi tunasisitiza kwamba urembo ni ajira, urembo ni heshima, tofauti na dhana ya wengi ambavyo wanavyoichukulia. Nini nataka kukizungumzia ni kwamba tunawakaribisha vijana wote ambao wanapenda mambo ya urembo na ambao wako tayari kupambana katika hii fani. Sisi tunahakikisha kwamba tunakutengenezea fursa, sio kufundisha tu, lakini pia tunakupa fursa ya ajira. Wanafunzi wanapomaliza chuoni kwetu, itategemea, kuna ambao wanapenda kujiajiri, kwa tunawapa platform nzuri ya jinsi watakavyoenda kuanza ofisi, kuanzisha ofisi. Lakini kuna wale ambao wanapenda kuajiriwa, ambao wanasema bwana, sisi tunapenda tuajiriwe kwanza, hao pia tunawapa fursa. Kwa ambacho naweza tukakuahidi wewe kijana ambao unatarajia kujiunga na chuo chetu ni kwamba unapomaliza tu usifikiri utaenda kukaa mtaani. Unamaliza chuoni kwetu, kama unaenda kujiajiri basi tutakupa mwongozo wa jinsi ya kwenda kuanzisha ofisi. Lakini kama unahitaji kuajiriwa basi unatoka chuoni kwetu na unaenda moja kwa moja kwenye ajira. Chuo chetu kinatoa kozi nzuri tu ambazo ziko marketable. Kwa mfano tuna kozi ya ususi ambayo hii ni maisha ya kila siku ambayo huwezi hata uende wapi, ususi huwezi ukaukwepa. Makeup, decoration, lakini zaidi kuna kozi ambazo tunatoa ambazo ukienda sehemu nyingine utazisoma kwa gharama, hizo ambazo sisi tunazitoa bure kabisa, ambazo tuna kozi ya communication, tuna kozi ya English course, tuna entrepreneurship pamoja na computer. Hizi unapojiunga utazisoma bure kabisa. Na hata kama unahitaji kuzisoma zenyewe kama zenyewe, basi pia hiyo fursa tunaitoa kwa ofa kabisa ambayo ni sawa na bure. Kwa hiyo wasiliana nasi ili uweze kujiunga na chuo chetu upate fursa hii zaidi. Na walenga wale vijana ambao wanaenda kumaliza kidato cha sita muda sio mrefu. Unapokuja umemaliza kidato cha sita, kuna zile miezi ambazo utakaa wakati unasubiri kwenda chuoni. Njoo ujifunze, njoo tukunoe. Unapoenda chuoni kule urembo, mambo ya urembo ndo yamejaa kabisa kabisa kabisa. Masherehe, ma birthdays, manini, yani kila makorokoro ya sehemu ambayo urembo unahitajika ni vyuoni. Kwa wakati mwingine hii ni nawaasa wazazi sana sana, mwanao unapompa hii fursa Anaweza akaenda kusaidia pia kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo anaweza akapambana akajigharamikia. Kama na fani ataenda kule, atakuwa anasuka wanafunzi wenzake, atakuwa na makeup wanafunzi wenzake. Kama ni kupamba, kutengeneza maua designs, atafanya biashara na yamkini utashangaa anakusaidia katika kujikimu kwa vitu vidogo vidogo, na yeye mwenyewe pia atakuwa na grow business wise kuliko kufika chuoni huna fani yoyote, unamtegemea mzazi, unategemea mzazi ndo akupe kila kitu. Kwa hiyo vijana wote ambao mnaenda kumaliza form 6 karibuni sana, na sisi kama kawaida, kwa wale ambao wanakuja wamemaliza shule, huwa tuna jinsi ambavyo tunaongea nao na tunawapa ofa kabisa nzuri. Karibuni sana Nifo Beauty College, tunawakaribisha sana.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Maria Erasto Peter, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasomea mambo ya makeup. Nawakaribisheni Watanzania wote, vijana wote. Ni chuo kizuri, kinafundisha vizuri, wanafunzi tunafaulu vizuri na tuna idea nzuri. Karibuni sana.